Fundisha vijana masuala ya mahusiano, nikasema kipimo cha kwanza cha kujua mke sahihi, mume sahihi ni kwamba je, nilipoanza mahusiano na huyu kaka ama huyu dada, nimesogea karibu zaidi na Mungu ama nimepiga hatua mbali na Mungu? Kama umepiga hatua mbali na Mungu, huhitaji hata kufunga, achana naye, ni pepo. Amen. Wengine wanasema naingia kwenye maombi nione kama huu ni mpango wa Mungu. Achana naye, pumbavu huyo, achana naye. Kama anakutoa kwa Mungu, hajatoka kwa Mungu. Mungu hawezi kukuletea mtu ama kitu kinachokuondoa kwenye uwepo wake. Yeye ni Mungu mwenye wivu. Haleluya. Haleluya. Unaenda huko njiani, unaenda kuliokokesha ni kijana, njoo tu ufunge funge, ufunge matai kama ya kisabato na makoti oversize, ukae hapa, baada ya miezi mwaka mmoja utanioa. Wewe vumilia tu, itakula kwako. Mke mwema, mke mwema anatoka kwa nani? Kwa Bwana. Na kipimo ni neno. Maneno gani yanatoka kwenye mdomo? Natokea ile kijana lichumba lako kabisa, ninakwambia si unionjeshe sasa, unionjeshe basi kidogo nijue kama unanipenda. Hilo limetoka kuzimu, kwenye shimo la kuzimu. Tena ulikimbie kama ukoma, kwa maana lina maneno ya ovyo. Nikuonjeshe, mimi nauza karanga. Tunza ujana wako. Haleluya. Na hiyo inaanzia kwenye utii. Na mtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie kijana mwenzako, mimi sio muuza karanga. Sionjeshi hapa. Unataka hamna uonjeshi, wewe nunua, upende madhabahuni, nioe ule mpaka ukinae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anasema maneno ya hovyo hovyo ndio akina Agagi hao na Waamaleki, ni lazima tuwaangamize, ni lazima tuwateketeze, ni lazima tuwaondoe, isisikike kwenye kanisa la Mungu. Haleluya. Nasema haleluya. Agagi na watu wake lazima wateketee.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.